Mwanamichezo, ni furaha iliyoje kuwa nawe pamoja kwa wakati mwingine. Mimi ni Super Diego, hii ni Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Karibu sana kwenye kurasa hizi pendwa za habari makini na zilizomakinika. Kwa hivi sasa tunazungumza michezo na tukiwa bize kwenye michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Qatar, ikiwa ni hatua ya fainali. Pongezi kwa timu ya taifa ya Croatia kwa nafasi ya tatu ambayo wameitwaa kwenye michuano hiyo, na hii hakika ikiwa imeandika historia na kuacha alama kwa moja kati ya viungo fundi kuwahi kutokea kwenye ulimwengu huu wa kandanda, Luka Modric. Kwa heri, yawezekana hii ikiwa ni michuano ya mwisho kwa nyota huyo kumuona na jezi ya timu ya taifa ya Croatia. Pia pongezi kwa timu ya taifa ya Morocco kwa hatua ambayo wameipiga kutokea Afrika, ikiwa ni timu ya kwanza kushiriki hatua mbalimbali, na kwa hivi sasa wakiwa wameifikisha Afrika kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia hatua ya nusu fainali na hata kugombania nafasi ya tatu. Bahati mbaya kwao wameishia nafasi ya nne. Sasa tuangazie na kuhusu michezo ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Michezo ya ligi kuu ikiwa inazidi kutimua vumbi, ikiwa ni mzunguko wa pili, duru ya pili, na kwa hivi sasa tayari Young Africans akiwa amejikita kwenye nafasi ya kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara, Simba naye akiwa na mchezo dhidi ya Geita Gold huko mkoani Mwanza kunako dimba la CCM Kirumba. Leo hii tuangazie tamko ambalo limetolewa na afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans Ally Kamwe, ambaye mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania aliweza kutoa neno ambalo limezua gumzo miongoni mwa wadau wengi wa soka, na hii ni kuashiria tu zile shamra shamra ambazo wananchi wanazo hivi sasa juu ya ubora wa kikosi chao, juu ya upana wa kikosi walichonacho, alikadhalika kile ambacho wanakifanya ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho wamekifanya msimu ulioisha. Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ametoa tamko linalosomeka kama ifuatavyo, mwanzo wa kunukuu: walipoanza tu kupumua kwa pua na mdomo kwa pamoja, tukajua shughuli ishaisha hawa. Guys, kuizuia Young Africans isifunge bao dakika 45 ni sawasawa na umecheza mechi tatu mfululizo dhidi ya timu nyingine. Ni lazima uwe na upepo wa kutosha sana. Ubora wa players wetu uko kwenye level za juu sana, kuanzia ufundi hadi utimamu wa mwili. Mwisho wa kunukuu. Hicho amekizungumza Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Yes, lakini rais wa timu ya wananchi Engineer Hersi Said ambaye anatumia akaunti inayofahamika kama Kamil 88 ndani ya mtandao wa kijamii wa Instagram alienda kucomment pale, comment ambayo mpaka hivi sasa nikiwa na kupatia update hii ina likes 300 na ushare, huku replies zikiwa watu ambao wamejibu kufuatia comment hiyo wakiwa wanakimbizia kwenye 50 huko. Engineer Hersi alienda kucomment, well said my boy Ally Kamwe, hii Yanga ni zaidi ya kikosi, ni jeshi la wananchi. Yes, huyo ni engineer, rais wa timu ya wananchi, ameenda kunogesha hapo kwenye hiyo post aliyoitoa Ally Kamwe. Sasa wakati huo huo ambapo mashabiki wa Young Africans nao wakaenda kutoa maoni yao pia. Farid Musa Malik, Farid Musa yeye alienda pale kwa comment, ila Yanga tam jamani, akiandika namna hiyo, na hii ni kufuatia kile ambacho wananchi wanaendelea kukifurahia kwa hivi sasa. Wananchi wanazidi kunenepa kwa kile ambacho kinaonyeshwa na kikosi chao, wana raha wakiwa kileleni, baridi linawapiga. Lakini naomba utueleze kwanza kwa kuangazia hii comment ambayo hii post aliyoitoa Ally Kamwe. Je, Young Africans kucheza nayo tu dakika 45 kuizuia isipate goli ni sahihi kusema ni kwamba umecheza mechi tatu mfululizo na timu nyingine?
Kuna usahihi kwenye hili? Na kama kuna upinzani kwenye hilo, basi utueleze hapa mtazamo wako ni upi, na pengine alichokizungumza umekipokeaje. Na hii comment ya Engineer Hersi Said kwamba Young Africans ni zaidi ya kikosi, ni jeshi la wananchi, umeipokeaje kauli hii? Wananchi wanatamba na rais wao wakiwa rais akiwa anawasadifu kwamba wananchi ni zaidi ya kikosi, ni jeshi, jeshi kweli kweli. Faridi Musa Malik amemwaga maua hapo. Naomba utueleze na utuambie mbio za ligi kuu soka Tanzania bara unazionaje kwa hivi sasa hapa zilipofikia na muendelezo wake unauonaje? Young Africans unaiona kwenda kutetea tena taji? Tuambie kwenye uwanja wetu wa comments. Mimi ni Super Diego nilikuletea matangazo haya. Hii ni Ayoma TV. Shukran sana, karibu tena.